Live on live kutoka hapa TEMDO, taasisi ya usanifu na uhandisi kutoka hapa nchini Tanzania, taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Leo bado nipo hapa katika taasisi hii nikiendelea kukuibulia teknolojia mbalimbali ambazo zinazalishwa mahala hapa. Karibu sana uungane na mimi Method Chaz, na nipo na moja ya wahandisi ambaye yeye atatufahamisha kuhusiana na teknolojia ambayo inatumika kuchoma taka hatarishi katika vituo mbalimbali vya afya hapa nchini Tanzania, lakini pia tutaangalia uhitaji wake ukoje. Kwa hivyo karibu sana uweze kuungana na mimi hapa kwenye hii taasisi ya TEMDO. Karibu sana rafiki yangu. Naongea na nani kwa mtu ambaye hatufahamu?
Asante sana. Unaongea na Honest Method Liaru, mimi ni mhandisi hapa TEMDO. Ni kaimu meneja wa kitengo cha mafunzo, lakini pia anashughulika na mambo ya masoko kwa bidhaa tunazozalisha hapa kwenye taasisi yetu.
Sawa, karibu sana. Tunaangalia teknolojia hii ambayo inakwenda kwa jina la kichomeo taka hatarishi ambayo mnaizalisha pia mahali hapa, tuseme hivyo. Hii teknolojia kwanza ikoje?
Aha. Asante sana ndugu mwandishi. Hii ni teknolojia maalum ambayo inatumika kuchoma taka hatarishi ambazo zinazalishwa wakati wa utoaji wa huduma katika mahospitali yetu. Kwa kitaalam inaitwa ni biomedical waste incinerator, na hii basi kama nilivyoeleza ni maalum hasa kwa sababu unajua wakati wa utoaji wa huduma za hospitali kuna uchafu unazalishwa. Uchafu unaweza ukawa wa maabara, unaweza ukawa kutoka kwenye wodi au unaweza ukawa umetoka kwenye theaters. Sasa uchafu wa hospitali ni uchafu ambao hauwezi kutupa tu kama vile uchafu wa nyumbani. Ni lazima utupe kwa namna ambayo hauwezi tena kwenda kuwa chanzo cha kusababisha magonjwa kwa watu ambao wanaishi katika mazingira ya hospitali au katika mazingira yetu kwa ujumla. Kwa hiyo hiki kifaa TEMDO tulikibuni na kukitengeneza, na kwa kweli kimekubalika na taasisi nyingi sana zinazotoa huduma za afya hapa nchini kama mojawapo ya vifaa bora kabisa ambavyo kinaweza kuaminiwa na kutumika katika kuharibu uchafu ule ambao unazalishwa kutokana na utoaji wa huduma za hospitali. Tunaita biomedical waste.
Okay.
Ndio.
Sawa, tuangalie uhitaji wake katika hospitali mbalimbali ukoje hasa?
Aha. Kwanza ningependa sana watu wafahamu kwamba kwenye hospitali yoyote ni lazima kuwe na kichomea taka. Hilo ni hitaji la lazima, kwa sababu katika hospitali zote lazima zinazalisha uchafu huu ambao nimesema ni uchafu hatarishi. Sasa kama zinazalisha uchafu hatarishi, basi ni lazima pia wawe na kichomea taka ambacho kitaweza kutumika kuharibu ule uchafu ambao ni hatarishi unaozalishwa. Kwa hiyo hilo ni hitaji la lazima kwenye hospitali yoyote, na serikali inatilia mkazo sana hilo kwa sasa hivi. Hamna hospitali katika maana ya kwamba ya referral hospital au ni hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za wilaya, vituo vya afya, zahanati ambazo zinaruhusiwa kuoperate bila kuwa na vichomea taka. Na serikali imetumia fedha nyingi sana, imetoa fedha nyingi sana kusaidia hospitali ziweze kupata vichomea taka. Ndio.
Na kuna utofauti gani kati ya mashine au teknolojia hii na teknolojia zingine ambazo zimekuwa zikitumika katika kuchoma taka hatarishi kwenye maeneo ya hospitali?
Aha. Teknolojia ambayo tumeibuni hapa inatumia umeme na diesel. Lakini pia ipo inapatikana, unaweza kutumia umeme na gesi. Sasa teknolojia yetu sisi, cha kwanza ina save energy. Inatumia nishati kidogo sana ya umeme, lakini pia inatumia nishati kidogo sana ya diesel. Kwa hiyo kulinganisha na zile nyingine ambazo zinapatikana kwenye masoko, ambazo nyingi labda ni imported, hawaja consider sana vitu hivyo, kwa sababu kwa wenzetu pia unakuta mafuta sio issue kubwa sana, kwa hiyo hawakufikiria sana hivyo vitu. Lakini pia teknolojia ambayo sisi tunatengeneza ni imara, kwa sababu imetengenezwa kwa kuzingatia mazingira yetu, ambapo tunajua operators wetu walivyo, tunajua hospitali zetu zilivyo. Kwa hiyo vitu vyote hivyo sisi tumevitia ndani wakati wa kufanya ubunifu wa teknolojia hii. Ndio.
Sawa, tunafahamu kuna hospitali mbalimbali hapa nchini Tanzania, kuna zile ambazo zipo ndani ndani huko vijijini, hazijafikiwa au hazitumii teknolojia za aina hii. Katika swala zima la matumizi ya umeme au diesel au petroli ikoje? Huoni kwamba pengine inaweza Ikawa gharama kwa hivi vituo vya afya ambavyo vipo ndani vijijini.
Aha. Sasa mara nyingi serikali kwa kujua hilo imezitenga katika makundi mbalimbali hizi incinerators au hizi hospitali. Kuna hospitali za wilaya, kuna hospitali za mkoa ambazo nyingi sasa zinaitwa hospitali za rufaa, na kuna vituo vya afya. Sasa vichomea taka ambavyo sisi tunavitengeneza hizi biomedical waste incinerator nyingi tunafunga kwenye kuanzia level ya kituo cha afya, hospitali za wilaya na hospitali za mkoa zile referral hospitals. Lakini pia kwenye level ya zahanati wanaweza wakafunga, lakini pia kuna aina nyingine ya incinerator ambazo zinaitwa De Montfort. Sisi pia tunazitengeneza na hizo zinatumika sana kwenye zahanati kwa ajili ya kuteketeza. Hizo zinaweza zikatumika kwenye zahanati yoyote ile ambapo upatikanaji wa diesel ni wa shida, kwa sababu zenyewe hazitumii diesel.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na kwa hawa wamiliki wa hospitali ambao wanatusikiliza kuhusiana na teknolojia hii, upatikanaji wake ukoje kwa hapa nchini Tanzania?
Aha. Upatikanaji wake kwanza unaweza ukafika hapa TEMDO ambapo tuko Arusha eneo la Njiro Hills. Ukifika hapa utafanya oda yako, tutakutengenezea. Baada ya kukamilisha sisi tutakuja kuifunga wenyewe katika eneo ambalo wewe utakuwa umetuelekeza. Lakini pia unaweza ukafika ukaangalia kwenye website yetu ambayo ni www.temdo.or.tz. Ukiingia pale unaweza ukafanya oda yako kwa kutuma tu email au ukatuma inquiry, alafu sisi tutawasiliana na wewe tukaweza kukutengenezea kitu ambacho unakihitaji. Vile vile hata ukienda kwenye baadhi ya taasisi kama SIDO ziko mikoa yote hii ya Tanzania, unaweza ukaenda ukasema labda unataka kitu fulani kutoka TEMDO, basi wale wanaweza contact sisi tukakutengenezea, tukaja kutengeneza kifaa chako.
Asante sana Method Eliu kwa kuweza kushirikiana nasi.
Asante sana mtangazaji.